Waigua mwana wakwa nĩarathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ. Nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũrana.
Imekuwa ni furaha nchini Kenya kwa wanafunzi kujiunga na shule za upili, lakini hali si hali katika kitongoji hiki cha Njoo Nikutende, kwani mwanafunzi mmoja mvulana amepata kuitwa katika shule ya wasichana. Wacha tupate maoni ya mzazi wa mwanafunzi huyu.
Oh, ni mtu wa media. Hey, simama simama, tunaonekana kwa TV. Hey, hey. Tunaonekana kwa TV. Ule modo wa media. Sisi tumekasirika kwanza, tuanzie hapo, hiyo hatuwezi kufisha. Hata wewe ukituangalia unaona tumekasirika kwa sababu tumeitwa shule, tumekuja, tumenunua kila kitu yenye walikuwa wakitaka modo wa media. Tunafika hapa tunaambiwa ati mtoto hawezi kuadmitwa. Mtoto ati naambiwa nirudi na yeye. Ninarudi na yeye, hii uniform atapeleka wapi? Hii skirt atapeleka wapi? Na niyo aliandika mtoto akuje na skirt shule. Tukaenda soko, nikaenda nikazunguka soko, nikatafuta kasoko, nini ka skirt ka 50, nimeenda hii nimenunua nini skirt. Na kapesa kenye kalibakia kadogo kenye hata at least maybe nikiongeza ongeza hivi, niende nitafute uniform ingine ya kumpeleka shule ingine, ndio nilinunua rogi ingine mpya, nipate kaguo kakuja kunini. Unajua muda wa media si ati sisi tuko na ubaya, sisi ni serpent farmers, muda wa media. Tunatoa wapi pesa? We are very serpents. Mimi ninashindwa kijiji tunarudi aje? Kijiji mzima inajua mtoto alikuwa shule. Sasa tunarudi, tulifanya harambee, tukaleta mattress, day mattress. Ni Mama Jogona alituletea mattress. Baba Theodero akatuletea do. Kemunto naye akatupea tissue na sabuni. Zote ziko hapa. Sasa hao watu tunarudi kuwaambia nini? Na si ati mtoto alikuwa ameanguka. Mtoto huyu mtoto ni mwerevu sana, alikuwa amepita sana hadi aliletwa kwa news. Kama mliona news ya kumaliza KCPE, alikuwa na 93 marks. Na ninajua isipokuwa ni siku mbili alikosa shule, alikuwa akiumwa na meno vibaya sana. Angefikisha 100 angekuwa number 1 kwa county. Sasa mtoto ameshinda akilia the whole day. Mna antagonize mtoto hivi. Huyu ni pressure inampanda, diabetes najua saizi iko juu vibaya sana. Isipokuwa ni kasnack nilikuwa nimebebea, sijui ningekuwa ninamnyamazisha na nini muda wa media. Muda wa media hata wewe, isipokuwa ni aka kashai nilikuwa nimebebea utu tu snack. Muda wa media na aka kama nini kashafashi. Hebu shika baba, kababa. Muda wa media isipokuwa huyu mtoto nilikuwa nimebebea hizi ndo zimemtuliza moyo hadi saa hizi. Sijui tungekuwa wapi. Kababa, hebu shika. Muda wa media sisi tumekasirika sana. Sababu muda wa media tumeshezewa. Muda wa media sisi tumekasirika, tumeshaganikirio, tuko na internal bleeding kwa akili, tuko na internal confusion ndani ya roho. Tunashindwa twende wapi sasa? Sisi ni serpent farmers. Tutatoa wapi pesa ya kununua school fees ingine? Tutatoa wapi pesa ya kununua uniform ingine? Sisi tuko nini? We are mourning. Sisi tuna nini? Tuna mourn. Tuko na stress vibaya sana. Ni hayo tu muda wa media. Kababa, chukua vitu twende. We, kababa nikoje?